Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika matangazo mubashara nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso hapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Hamza Fumo na nyuma ya kamera ni Brian, na kubwa tunazungumzia mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, timu ambayo imealikwa na Young Africans katika mchezo huu ambao Young Africans mabingwa hawa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara wanatarajia kutangaza kikosi chao kipya rasmi ambacho wamekisajili msimu huu. Lakini usisahau pia katika mchezo huo kuna baadhi ya benchi la ufundi ambalo lenyewe nalo kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya mashabiki 60,000 watapata nafasi ya kuonyesha kile walichonacho. Lakini pia usisahau kuwa katika mchezo huu Skudu, mchezaji nambari 6 aliyepewa nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii, naye akionyesha uwezo wake, nafasi ambayo anachukua kutoka kwa mchezaji Zanzibar Finest huyu ambaye hivi sasa ametimkia Azam FC wana lamba lamba. Namzungumzia Faisal Salum Feitoto. Jina langu Hamza Fumo, nyuma kamera ni naye ndugu yangu hapa ambaye kwa namna moja ama nyingine tutazungumza na mashabiki wa soka ambao wamefika hapa kuona wana lipi la kusema kabla ya mchezo huu siku ya wananchi hii leo. Bana, mambo ni aje wanangu?
Kama kawaida fresh.
Uko poa? Tunaelekea kwenye mchezo wa kirafiki lakini mchezo wenye historia kubwa. Una lipi la kusema?
Dai bwana, yani namu kubwa sana kuangalia wananchi kwa sababu timu yangu muda mrefu sijaiona.
Ndio.
Kwamba mimi nina shauku kubwa, yani naona saa moja kama vile haifiki haraka.
Ndio.
Ya
Mapema sana saa 1 game inapigwa, lakini asubuhi wewe upo eneo hili. Kitu gani kimekushawishi kuja haraka mapema hii?
mapenzi ya timu yako na kikosi bora, usajili bora.
Ndio. Ndio.
Sijui umeelewa? Si hatokoti okote yani. Sisi tunasajili afu kwa kishindo.
Ndio.
Ya.
Na pengine uzi mpya umetoka na nimeona umeuvaa hapa. Wewe una lipi la kuambia Young Africans ambao pengine mpaka hivi sasa bado hawajanunua jezi mpya?
Da, mimi nawashawishi tu au nawaambia tu wana mashabiki wenzangu wa Yanga wafanye haraka kwa sababu kitu OG, kitu chenyewe yani. Sijui umeelewa? Haina mbambamba.
Bwana shukrani, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mzee wa Jeje, natokea Chamazi Mbande.
Bwana shukrani, mambo vipi mwanangu?
Safi vipi?
Young Africans wametoa jezi mpya lakini wewe bado una jezi za msimu uliopita. Kwa nini?
Naam, hizi ziko quality sana zilizotoka kwa sababu hazikai madukani. Yaani hizi zikiingia tu lazima zichukuliwe. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoenda nikawa nimechelewa. Ndio nikakuta hii, nikaona nichukue hii na mimi nitinge.
Tunaelekea kwa mchezo wa leo, mchezo muhimu sana kwenu, mchezo ambao utatangaza wachezaji wapya wa msimu, lakini pia benchi la ufundi ni jipya. Wewe una mtazamo gani kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa na wa aina yake?
Inshallah kikubwa dua. Kwa hiyo tuangalie benchi itakapokaa na hivyo walivyopanga na hisi walivyosajili na kuweka vizuri benchi mpaka wamekaa hapo, wamewakubali, wako vizuri. Kwa hiyo cha msingi tuangalie itakavyo nanilia, huu ndi mwanzo. Kwa hiyo tutaendelea kuona itakavyo nani.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyoweza kuona ni mashabiki wa soka ambao wamejaa eneo hili, na hapa hii leo ni mchezo wa kirafiki, lakini mchezo ambao utatumika kutangaza kikosi kipya cha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini michuano mingine ambayo Young Africans inatarajia kucheza hii leo. Na najaribu kuzungumza na mashabiki wa soka ambao wamefika hapa, hususan wa Young Africans, kusikia wana lipi la kusema, kitu gani kilichowafanya waje mapema mno na mchezo ukiwa ni jioni. Tuone mtazamo wa mashabiki kuelekea katika mchezo huu, lakini matarajio ya mashabiki hasa baada ya kuona usajili na kuona benchi la ufundi ambalo hivi sasa tayari limeshatangazwa. Mambo dadangu, uko fresh?
Poa. Poa poa.
Tunaelekea kwenye mchezo wa leo, lakini unaonaje mchezo utakavyokuwa na hasa kikosi chako kipya?
Mchezo utakuwa mzuri sana, kikosi chetu kiko vizuri, Mungu atasaidia.
Unazungumziaje ujio wa kocha mpya?
Kocha mpya naomba awe kocha mzuri ambaye atafanya timu yetu iende vizuri.
Unamjua Skudu?
Ndio.
Unamzungumziaje? Kitu gani unatamani kukiona kutoka kwake?
Nataka tumuone katika ubora wake, timu yetu ikifanya vizuri.
Shukrani. Unaitwa nani, tokea wapi?
Naitwa Selina, natokea Dar es Salaam.
Okay. Bwana, habari yako mzee wangu?
Salama salama kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Tupo hapa na uzi mpya nimeuona hapa.
Kama kawaida, huu ndio uzi ambao unaeleweka.
Wale wengine wamezindua jana uzi wao, watani wako unawaambiaje?
Ule kwanza, ule uzi wale wasioujua wanaona kama ni mpya. Ule ni wa awamu ya kwanza ya Yanga, ndio ilikuwa matirio yale. Kwa sasa hivi ule uzi wao wanaona mpya, sisi ni wa zamani. Na ndio maana pia walipofika mlima Kilimanjaro kule waliamua kuwapa makuli waende nao, kwa sababu wajua hauna thamani.
Acha masiara.
Ndio nakueleza hiyo, yaani uelewe hivyo.
Bwana. Kwa hiyo ule uzi wao ni wa kawaida sana.
Ule uzi wao ni wa kawaida, tofauti na uzi unaoona.
Kilimanjaro wameenda kuuzindua.
Wamezindua Kilimanjaro, lakini hawakujua kwamba wanazindua nini. Laiti wangejua wasingeweza kwenda, na ndio maana pia waliachia wenyewe, wakabaki chini, wakapeleka kule makuli wapeleke.
Bwana, tunaelekea kwa mchezo wa leo, usajili mpya unaonaje wa Young Africans?
Ule usajili unatisha, ule usajili unatisha, kwa sababu pale hakuna mchezaji utakayemwona ni wa hali ya chini, hakuna. Wao walimng'ang'ania wakati fulani Bernard Morrison, walimng'ang'ania sana wakimuona kwamba yule ni mchezaji ambaye ni hatari, lakini mwalimu wake ndio kaja pale. Kama Skudu yule ndiye mwalimu wa Morrison. Mambo yale ya Morrison ni robo, lakini karibu yote anayo yule.
Unatamani Morrison siku moja arudi Yanga?
Kwa sasa hivi mwache akaangalie maisha mengine mbele. Lakini kwa sababu mwalimu wake tunaye, yeye akija atakuja kufanya nini?
Bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo tunazungumza na mashabiki wa soka wa Young Africans, wiki ya mwananchi. Habari dadangu, mzima? Uko poa lakini? Hata jina basi. Okay, mtazamaji, mambo dada?
Safi.
Uko poa?
Uko poa?
Unaelekea kwenye mchezo wa leo, unauonaje usajili wako mpya? Najua ulifuatilia sana kwenye mitandao.
Uko vizuri, ndio maana naenda kuangalia wachezaji wapya tuone. Uko vizuri.
Na pengine mchezaji gani unatamani sana kumuona uwanjani?
Skudu.
Skudu. Kwa nini?
Sifa zake leo kwa wanampromote, nataka nimuone.
Yaliyomo yamo. Na watani wenu jana wamezindua jezi, una lipi la kuambia?
Mimi hata sijafuatilia, waga sifuatilii vitu vya Simba, naangalia vitu vya timu yangu Yanga.
Eti na wewe unasemaje? Watani wenu jana wamezindua jezi, una lipi la kuambia?
Nawaambia mwakani wajiandae kutengeneza jezi mzuri. Zile jezi bado sana. Bado haziwezi kufanana na sisi wananchi.
Miquissone anakuja Simba. Wewe umesikia hilo?
Sina wasiwasi na Miquissone, hata angekuja nani, mimi sina wasiwasi na Miquissone.
Miquissone Chama
Waje tu. Kichapo kile pale pale.
mbele ya Skudu.
Yaani hamna kitu.
Mambo ni aje wanangu?
Kama mwanangu.
Uko poa kaka?
Fresh kabisa.
Usajili wenu unautazamaje?
Mwanangu kwa poa sana.
Ni yupi kakuvutia kwenye usajili huu?
Baba wote baba. Kwa Skudu ndo afai. Skudu
Na benchi la ufundi unalionaje?
wote liko fresh mwanangu.
Uko poa. Unazungumziaje kocha wako?
Kocha yuko fresh mwanangu. Kwanza mwenyewe ana CV kubwa sana.
Unbeaten 49 Nabi ameondoka nazo. Unadhani atazimudu huyu kocha aliyopo?
Mungu yupo atajalia, atazimudu.
Au sio? Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki kama unavyoweza kuwaona hao, na ni wengi kweli kweli wamejitokeza. Hakika hii ni wiki ya mwananchi, wiki ambayo usikae nyumbani ukataka kusimuliwa, wiki ambayo njoo mwenyewe ujionee uwanjani namna gani mashabiki wa soka walivyoweza kujitokeza kwa wingi, lakini kikubwa kuiunga mkono timu yao. Na hapa ndipo Lupaso, sehemu ambayo mashabiki wa soka wa Young Africans, Simba na klabu nyingine huwa wanajinasibu wanapofika eneo hili, na hasa kuonyesha kile walichonacho. Hii leo tutashuhudia wachezaji ama usajili mpya ambao umesajiliwa na Young Africans. Wachezaji hakika waliosajiliwa ni wengi, lakini jina pekee ambalo limebeba usajili mzima ni jina la Skudu, na hii ni kutokana na wao wenyewe Young Africans walivyopromote jezi nambari 6 ya mchezaji huyo. Tunazungumza na mashabiki wa soka wa Yanga ambao wapo nje ya uwanja wakipambana hapa Kuhakikisha ni kwa kiasi gani wanakwenda uwanjani kushuhudia mchezo huo. Bwana, habari yako?
Safi, mambo ni aje?
Uko poa?
Niko poa, za kwako?
Fresh. Hii jezi ni mpya ya msimu huu.
Yes, ndio.
Unaizungumziaje hii jezi?
Kwanza mimi naitwa Mohamed Tangulia, natokea Dodoma. Nimekuja maalum kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo, kuja kuangalia game, kuja kuangalia maandalizi ya timu yetu namna tulivyojipanga. Tumesajili vya kutosha, wachezaji wako vizuri, timu iko vizuri. Kiukweli tunachosubiri sasa hivi ni dhahiri. Ni dhahiri, tunataka matokeo tu. Tunataka tucheze. Na tuna nia yetu kubwa sasa hivi ni kufika hatua ya makundi angalau katika nani?
Ligi hatua makundi michuano gani?
Michuano ya kimataifa kwa maana ya kwamba CAF Champions.
CAF Champions, michuano ambayo Simba huwa wanafika hatua hiyo.
Yes, hiyo
Na wewe Young Africans unataka nayo ufika hatua hiyo.
tufike hatua hiyo kwa mara yani kwa hatua ya kwanza, sababu hata msimu uliopita tulisema walau tufike hatua ya makundi, na sisi katika hii Champions sasa hivi tufike walau hatua, hayo mengine yataendelea.
Mnawaita wazee wa robo, wanafika sana hatua ya robo finali Champions League CAF, na nyie mnatamani kufika huko. Nadhani kitu gani ambacho nyewe kinawafanya kidogo mnashindwa kufika hatua hiyo?
Tunachoshindwa ilikuwa bado tunaendelea kujipanga. Ndani ya miaka mitatu tulikuwa tunajipanga, na ndio maana mwaka wa tatu ulipofika tulifanya kitu kile ambacho kinatakiwa, na ndio maana sasa hivi tulivyosajili tumesajili kwa ajili ya kucheza michuano zaidi ya kimataifa. Hii hapa tunapigana wenyewe kwa wenyewe, lakini kule ndio kwenye wanaume. Kiukweli mimi niko tayari, kama Yanga iko tayari na washabiki tuko tayari, na ndio maana leo tunajazana hapa kwa Mkapa kushuhudia kitu ambacho tunakitarajia kila siku.
Okay, na pengine kuelekea katika mchezo huo, hii jana ya Simba wamezindua jezi yao. Wewe ni shabiki wa Young Africans, mtani wako kazindua jezi, bila shaka uliziona. Una lipi la kusema?
Wenzetu wamezindua jezi mzuri tu, lakini hawezi kufikia Sheria Ngowi, mbunifu wetu wa nguo, sababu jezi zinaonekana ukiziangalia ni za kawaida. Lakini niseme tu kwamba still bado tunahitaji ubunifu zaidi katika timu zote ambazo sisi tunashiriki, sababu ikaonekana jezi ya Simba na Yanga tukiangalia quality yake inafanana. Kwa hiyo inaonekana hasa mtu aliyotoa ni yule yule, yani aliyebuni mwingine, lakini aliyezitengeneza ni yule yule. Kwa kifupi kwamba Tanzania kama timu zetu za Tanzania inatakiwa tutafute jezi ambazo ni quality zaidi, sababu inaonekana kabisa kwamba yani tunachofanya Simba ndio anachofanya Yanga, anachofanya Yanga anachofanya Simba. Jezi ukiangalia zina tofauti wowote, yani mfyetuaji au ndo mtengenezaji zile jezi ni yule yule, mbunifu ndio tofauti. Inahitajika yani kuwe na quality ambayo ni tofauti zaidi, ambayo kila mtu hata akiangalia, hata ukienda nchi za wenzetu unajua kwamba hii jezi hata ukinunua 100,000 unaridhika. Na nafikiri hiyo ndio maoni yangu.
Shukrani. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mohamed Tangulia, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, natokea Dodoma.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, na muda mchache ujao tutajiunga na ndugu yangu Isaya Dede kuona ana lipi la kusema kutoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, naye ambapo atakuwa na nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa soka wa Young Africans na wengine ambao wamefika eneo hili. Jina langu ni Hamza Fumo, nyuma ya kamera ni naye ndugu yangu Brian hapa.